Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2025, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa siku ya Jumapili majira ya saa 10:15 jioni katika uwanja wa Lake Tanganyika uliopo mkoani Kigoma, ambapo mchezo huu utamkutanisha mwenyeji ambaye ni Mashujaa Football Club dhidi ya bingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC. Hapa tukienda kuiongelea klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo kwa mujibu wa ratiba mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa 21 ligi kuu ya NBC. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo, mdau unayefuatilia Yanga Sports Club, unaamini klabu ya Yanga itakwenda kuibuka na ushindi, like video yetu ili tuende sawa. Sasa kuelekea katika mchezo huu, tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga wapo katika nafasi ya kwanza, Yanga Africans wakiwa wamecheza mechi 20, basi wameshinda michezo 17, sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Yanga Africa ndio klabu ambayo imefunga mabao mengi, wakifunga mabao 50 huku wao wakiruhusu mabao 9. Goal difference ni mabao 41 wakiwa na pointi 52 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga Africans wanakwenda kukutana na Mashujaa ambao nao pia sio kipolepole. Mashujaa wapo katika nafasi ya 7 wakiwa wamecheza mechi 20, wameshinda michezo 5, sare michezo 8, wakipoteza michezo 7. Mashujaa wamefunga mabao 17 na wao kuruhusu mabao 18, goal difference wakiwa wanadaiwa moja. Fahamu Mashujaa katika nafasi ya 7 wana alama 23, lakini historia inaonyesha head to head kati Yanga Africa na klabu ya soka Mashujaa wamekutana mara tatu. Katika michezo mitatu ambayo Yanga Africa amekutana na Mashujaa, basi Yanga ameshinda michezo yote mitatu, hakuna sare wala hakuna Mashujaa kushinda mbele Yanga Africa. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club ameitawala mechi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, lakini Mashujaa wakiwa kwao wanang'ata kweli kweli pale mkoani Kigoma. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa upande mwingine itakwenda kuonyesha nani mbabe kati ya Yanga dhidi ya Mashujaa. Na mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC ambao ulichezwa katika uwanja wa KMC Complex, Yanga Africans waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-2, mabao mawili ya Yanga, mabao yote matatu Yanga yakifungwa na Prince Mpumelelo Dube. Dube tunaona aliweza kuzunduka katika mechi Yanga dhidi ya Mashujaa. Kwa ni mechi nyingine ambayo wanakwenda kukutana ikiwa ni mechi ya duru la lala salama. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, hiki ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Africans ambacho kinatarajia kuanza. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Djigui Diarra, screen protector. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Israel Patrick Mwenda, huku fullback namba 3 akienda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Shadrack Isaka Boka. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama Ibrahim Hamad Bacca, huku center back namba 5 ni Dickson Job the Shaki, big brain defender. Eneo la kiungo namba 6 Yanga Africa wanatanzia kuanza na Khalid Aucho, huku winga namba 7 akienda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 Yanga Africans watarajia kuanza na mchezaji Mudathir Yahya basi, huku mshambuliaji kinara ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji Yanga Africans ni Prince Mpumelelo Dube ama mwana mfalme, mchezaji ambaye kwa sasa yupo katika kiwango bora sana ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kiungo namba 10 Yanga Africans wanatarajia kuanza na Pacome Zouzoua, winga namba 11 Yanga Africans wanatarajia kuanza na Clement Mzize. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Africans dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa. Nini maoni, mtazamo kule katika mchezo huu? Je, kwa upande wako wewe unaiona Yanga Africa ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.